Hofa amefika ni kati ya watu wengi ambao walikuwa na maswali mengi muda mrefu kwamba pengine huyu askofu ambaye anaunga mkono no reform no election ni askofu kabisa kabisa au tu ni makanjanja fulani eh? Sasa watu wengi hawajawahi kufika na kujua kwamba ni askofu kabisa. Sasa wengi nafikiri wamenifahamu kwa sababu mambo ya kisiasa sio mambo ya kihuduma. Mmoja wapo ni kijana alivyomsikia Julius Mwita anasema kwamba Chadema imewashawishi maaskofu ambao hata makanisa hawana. Sasa akasema afike aone. Hili ni kanisa langu hili lenye majengo mawili makubwa kama unavyoona, limejaa waumini wa kutosha na ni kanisa la kwangu mwenyewe. Kwa hiyo ukiniona kwenye mkutano wa siasa nimejikana, nimeacha kuhubiri kanisani, nimeenda kuhubiri kwenye viwanja vya watu wote, na ninakuwa nimeacha majukumu makubwa ya kanisa, lakini nataka kusaidia taifa langu kwa ajili ya kuwapa nafuu ya maisha yajayo kupitia siasa. Nimwambie Julius Mwita, ukianzisha ugomvi na maaskofu, hasa wale ambao wamejikana kiwango cha mimi na Mwamakula na wengine, ukajaribu kuwavunja moyo, kuonyesha kwamba hawa hawana ushawishi au hawana kazi ya kufanya, unaanza kushindwa kabla ya kuanza. Sio rahisi kumpata askofu mwenye kanisa kama mimi au kama Mwamakula ambaye anaweza kuwa kwenye vyama vya upinzani au kwenye siasa ya mageuzi. Sio rahisi kwa sababu ya riski wanazokutana nazo na hatari zingine. Kwa hiyo ukiwapata wachache ama mmoja au wawili wenye uwezo kufanya hivyo, ni vizuri kuwathamini, kuwapa heshima na kuwapa nafasi ya kusaidia taifa katika mazingira ya kujikana na kuiamini njia ya ukombozi kwamba ni njia ya kubeba msalaba. Niseme wazi, hiyo mbinu ya Mwita ni kujaribu kuwatenga Chadema na maaskofu. Nataka niseme mbinu hiyo haitafanikiwa kamwe, maana maaskofu na wachungaji wengine wanavyoona kwamba kama Chadema wanawabeza maaskofu na wachungaji ambao wanao, je, si tukienda hatutabezwa vile vile? Niwatie moyo maaskofu, Mwita sio msemaji wa Chadema. Mwita ni kanjanja moja hivi ambaye amefanya uasi na naamini anatumiwa na adui wa Chadema kwa ajili ya kuwavunja moyo Chadema wasiungwe mkono na maaskofu. Niwaombe maaskofu na wachungaji, mitume na manabii, mapadri na mashehe na viongozi wengine wa dini, tuunge mkono harakati za no reform no election ili kuwalinda waumini wetu wasiuawe katika mazingira ya uchaguzi usio sawa, wasiuawe katika mazingira ya uchaguzi ambao tumeshuhudia 2019, 2020, 2024. Tusikubali. Kwa hiyo ujanja wa Mwita na mbinu anatumia hiyo hatafanikiwa kamwe kuwavunja moyo maaskofu na wachungaji wasiunge harakati na kusaidia ukombozi taifa letu. Na naomba maneno ya Mwita apuuzwe kabisa. Kumpata mtu kama Mwamakula ni hazina kubwa mno, na ni mfano wa watu wengine wengi ambao wamejikana. Kumpata askofu wa Mapinduzi, huyu ni mwanamageuzi, ana ushawishi mkubwa kwa jamii ya watu na ana uwezo mkubwa kuelezea hoja zake na zikafika kwa watu. Na kwa maneno ya watu wanapoona askofu kwa jukwaa, ukweli ni kwamba kwa ulimwengu wa leo jamii bado inawaamini maaskofu na viongozi wa dini. Kwa hiyo viongozi dini walivyokuwa naongea, ile imani inakuwa ni kubwa zaidi kuamini kwamba kama Mwanamapinduzi amesema no reform no election, Mwamakula amesema no reform no election, wako na maaskofu wengine wengi ambao wameunga hili jambo la no reform no election. Tunawafahamu akina Bagonza, tunawafahamu Padri Kitime, tunawafahamu wengine wengi ambao hawajitokeza hadharani kusema kama hao ninawataja, lakini wanasema nyosheni hapo hapo kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inapata viongozi ambao wamechaguliwa kwa nguvu ya umma na kwa nguvu ya wananchi wenyewe kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 8. Kwa hiyo puuzeni Mwita, ana laana zake tu fulani ambazo Waliolaaniwa wanafanya kama Mwita na mwisho wake hauwezi kuwa mzuri sana, kwa sababu hakuna aliyegusa wapakwa mafuta ya Bwana akawa salama. Sisi tuko imara na sitavunjika moyo, sitakata tamaa, nitaendelea kusonga mbele kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Lissu, juhudi za Mheshimiwa Heche, na hakuna wa kuning'oa wala kunibadilisha mawazo yangu, maana mimi napenda haki, napigania haki na nasimamia haki. Kwa hilo libandui. Kanisa lipo, ukitaka njoo usali, ni Kibaha kwa Matiasi na ni askofu wa jimbo kuu la Pwani, jimbo lenye wilaya za Rufiji, wilaya ya Kibiti, wilaya ya Mafia, wilaya ya Kibaha, wilaya ya Bagamoyo na wilaya ya Chalinze na wilaya ya Mkuranga na wilaya ya Kisarawe. Zote nasimamia mimi mwenyewe na wachungaji wengi zaidi ya 17 huko chini yangu. Kwa hiyo madai haya ya Mwita yafutiliwe mbali, wasiyeshukulie kwa maana kwamba ni watu ambao wana ushawishi, yafutiliwe mbali. Ukiniona mimi unaona wachungaji wengi nyuma, naona maaskofu wengi nyuma, wananituma niwe sauti yao huku wakiendelea kufanya kazi ya Bwana. Hatuwezi kwenda front wote, wakati lazima tugawane mgawanyo wa kazi, wengine wafanye kazi ya Bwana, wengine tuende front.